Tarehe 31 mwezi wa tatu. Makidosari tumeanza kuziona mwezi wa tatu. Tarehe 31 mwezi wa tatu kupitia vocha 2430 ililipa shilingi milioni 251 kama malipo ya kazi maalum. Haijaelezwa ni kazi gani. Milioni 251 na laki tatu zimelipwa kwa ajili ya kazi maalum. Sasa waliofanya kazi wenyewe hawaonekani. Hebu tuangalie kwa siku, wewe una kazi maalum ya kujilipa posho milioni 251 na laki tatu ni ipi? Kwa hali ya kawaida, nyie wote ni watumishi wa umma. Hizo kazi zenu mlizopewa za kusimamia, kuandika, peleka huko, kwenda kukagua mahali humu ndani ya wizara, lakini unajipa milioni 251 kwa kazi maalum. Labda makatibu wakuu mtatusaidia kutuambia kazi gani wenzetu mlizonazo za kujilipa milioni 251 kwa siku hii moja. Hiyo ni moja. Tarehe 31 hiyo hiyo kupitia vocha 2433 mlijilipa milioni 198 na laki nane. Kuna kitu kinaitwa honoraria. Kwa hiyo tarehe 31 kama ndio honoraria mlijilipa milioni 198 na laki nane, na hii kazi maalum ambayo tujui ni ipi, milioni 251. Hebu zijumlishe hizo shilingi ngapi? Siku moja, zidisha mara siku mnazokaa hapa. Tarehe 8 mwezi wa 4 kulipwa milioni 44 na laki tano na waliolipwa watu 27. Tena kazi hiyo ni ya wiki 4. Tarehe 13 mwezi wa 4 zililipwa fedha milioni 155 laki mbili na 95 elfu. Kazi hizi ni za wiki tatu. Tarehe 8 mwezi wa 4 kwa wiki 4, tarehe 13 mwezi wa 4 wiki tatu. Sasa ni wakati gani mliweza kutofautisha jukumu la wiki 4 na jukumu la wiki tatu na lile jukumu lenu la kila siku la mwezi mzima ambako unapata mshahara? Hii huwa haikai vizuri akilini. Hao waliolipwa milioni 155 laki mbili walikuwa 25, lakini kuna orodha nyingine 38, jumla watu 68. Mwezi huo huo tarehe 30 mwezi wa 4 zililipwa milioni 43 na laki tisa kwa ajili ya kuandaa tu mpango wa kuhifadhi mazingira. Yaani mko ofisini mnaandaa mpango wa kuhifadhi mazingira, mnajilipa milioni 43. Lakini siku hiyo hiyo ikalipwa milioni 14 na laki nne kwa ajili ya siku ya wanawake. Kwa hiyo ikitokea siku ya vijana, siku ya wanawake, siku ya wazee, na huku mnajilipa. Tuna sherehe ngapi? Je, watumishi wote wanakwenda kwenye sherehe zile, tukiamua kuwalipa, tutajenga zahanati sisi, tutajenga vituo vya afya? Lakini siku hiyo hiyo tarehe 30 mwezi wa 4 tulipa tena milioni 43 na kufanya jumla milioni 101 na laki nane siku moja tu. Siku ya May Day tarehe 1 mwezi wa 5 asubuhi zililipwa milioni 184 laki moja, milioni mamia tu, mamia tu. Alafu mchana zikalipwa milioni 264, jumla milioni 300. Yes, hii tarehe 1 milioni 184, milioni 264, kama milioni 400 plus. Siku moja tena, siku ya May Day. Sisi tuko Mwanza tunasherehekea May Day, huku nyuma watu wako ofisini, siku ya wafanyakazi, public holiday. Nyie mko huku ndani mmelipana asubuhi milioni 184 laki moja, mchana milioni 264. Tulitegemea siku ya May Day tungekukuta au Jamhuri au Mwanza, Unapewa tuzo yako kwa kazi mzuri siku ya May Day, lakini nyie mna tuzo zenu mu ndani. Tarehe 3 yake sasa zimetumika milioni 146 na laki tano kwa ajili ya kuandika mpango wa kazi wa manunuzi. Yaani nyie mmekaa mnasema tunataka kuandika mpango kazi wa manunuzi, mnajilipa milioni 146. Sehemu ya kazi yenu. Ni sehemu ya kazi yenu au sio sehemu ya kazi yenu kuandika mpango wa manunuzi ya kazi? Na kama sio kazi yenu, nani aliwaletea kazi hiyo hapa kufanya kazi hiyo kama nyie sio wahusika wa hilo jambo? Kwa nini asingepeleka TAMISEMI huko? Kwa nini asingepeleka mambo ya ndani huko? Nani alileta hapa? Sasa maswali haya mjiulize wenyewe. Lakini kama ni jukumu lenu kuandika mpango, kuandika tu mpango wa manunuzi, halafu unajilipa posho milioni 146 laki tano, tutafika? Kuna orodha ya waliolipwa watu 125. Yaani kazi ilikuwa inaandikwa na watu 125. Na majina yapo hapa. Haya. Orodha ndefu kabisa. Tena sio majina vifupi fupi, sio wakina nani hawa. Kuna GDD, EFD, IAU, AHRMD, FISMD. Hakuna majina, ni hivyo vidude dude tu. Na mimi hapa ningeandikwa hapa WM, si ndio? Ndio maana yake, si vyeo? Hivi si vyeo? Kwa nini usiandike jina la mlipwaji? Nini imekuogopesha wewe kuandika jina la mpokeaji fedha ukaandika cheo tu na ukathibitisha malipo? Kwa nini? Tarehe 3 mwezi wa 5 zimetumika milioni 171 na laki mbili kuandaa nyaraka za bunge. Kwani yeye si wakati wa kwenda bungeni umefika? Kwa nini msimwandalie waziri nyaraka? Kwa hiyo kuandaa taarifa ya kumpa waziri aende akasome, mmelipana milioni 171 laki mbili. Pepa yangu namba 4 hapa. Kulikuwa na malipo hapa ya haya ni yale malipo ya milioni 155. Kuna mtu ana cheo cha AIAG stroke TA amejilipa maeneo mawili. Eneo la kwanza, posho ya maandalizi ya kazi na ufuatiliaji wa nyaraka. Lakini pia akajilipa kwenye eneo jingine la posho ya viongozi kwa ajili ya kupitia taarifa. Yaani unaandaa mwenyewe unajilipa, unakuja kupitia taarifa hiyo unajilipa. Haiwezekani. Huu sio utaratibu. Sio utaratibu kabisa. Halafu posho nyingine zililipwa kwa ajili ya kuchambua miongozo ya kazi, kufanya uchambuzi wa nyaraka, unajilipa posho milioni 155. Kazi nyingine, kazi ya kuratibu zoezi la ukaguzi, kuratibu zoezi la ukaguzi, unajilipa na posho. Kazi nyingine, uandishi wa taarifa ya ukaguzi. Yaani hii kazi ya ukaguzi hii imelipa posho kwenye maeneo manne. Kazi ya kwanza kuipitia, ya pili kufuatilia, la tatu kuchambua mwongozo, kazi ya nne uratibu wa zoezi la ukaguzi na uandishi. Kila item imelipa posho. Haiwezekani. Huu utaratibu wa wapi? Wenzangu Wizara ya Fedha, utaratibu wa wapi huu? Mnazidi kutupunguzia imani ya kwamba kama kweli fedha tunayokusanya kule chini inakuja hapa inatunzwa yote. Sijaja kwenye eneo la kuhamisha mafungu kutoka fungu A kwenda fungu B. Lakini sijaja na utaratibu mlionao wa kutoa fedha hapa mnazitanguliza mbele mbele kwa mbele kwenda Morogoro, alafu mnazifuata huko huko.